Tunapeana sadaka, kwani tunaendanga kanisani kupea pasta sadaka ama tunapelekanga Mungu? Mtu akienda kanisani na sadaka yake, unapelekeanga Mungu ama unapelekeanga pasta? Na kwa nini pasta anachukua sadaka ya Mungu anarudishia Ruto? Nani amepea pasta ruhusa ya kuchukua sadaka ya Mungu arudishie Ruto? Hapana, hiyo hatutakubali na tutaanza vita. Hiyo hatutakubali na hatutanyamaza. Mwisho ya kukejeli rais ambaye amemwagiliwa mafuta na Mungu akuwe rais wa Kenya miaka 10 ni leo. Watu wangu wa Kitui East, watu wangu wa Zombe, mnakubaliana na mimi niendelee kukaa chini ya uongozi wa Rais William Ruto? Mnakubaliana na mimi William Ruto akileta mswada yake nipitishe katika mbunge? Mnakubaliana na mimi William Ruto akisema Gachagua haelewi kuendesha serikali nitoe Gachagua, Gachagua aende nyumbani? Halo, mnakubaliana na mimi hiyo? Mnakubaliana sisi kama watu wa Kitui East tuendelee kuunga Rais William Ruto mkono, ndio na yeye yale mambo yetu alituahidi akiwa hapa Zombe atuletee, ama namna gani? Tupitie kwa hiyo njia. Na niseme hivi, kuna watu wametengeneza Ruto wao. Mimi najua Ruto na nyinyi mnajua Ruto. Ruto tumekuja na yeye hapa, wachungaji wa Zombe wakamuombea. Sisi tunajua Ruto ambaye amesaidia watu wetu, alitusapoti hapa kazi mingi, ametupatia TVET, ametupatia Huduma Center, EIBC iko hapa, ametupatia Zamba kutoka Medical College. Saa hii mnatengeneza Ruto mwingine wenu wa katuni, na sisi tunajua Ruto mcha Mungu, mtu ako na roho ya kusaidia watu na ametusaidia na ametusaidia tukiona. Alafu mnataka kutudanganya tuachane na huyu Ruto ati kwa sababu umeunda katuni nyingine yenu fani, tuanze kuiongopa. Mnataka tuongope ile katuni imeundwa ama sisi tukae na yule Ruto tulikuwa na yeye hapa Zombe? Tukae na yule Ruto tulikuwa na yeye hapa Zombe? Tukae na yule Ruto tulikuwa na yeye hapa Zombe? Na wale watu wameunda Ruto wao wa katuni wakae na katuni yao huko na wasituletee hapa, ama namna gani? Hapo iko sawa? Tupitie hiyo njia. Kwa hivyo Rais William Ruto, watu wangu wamekubali.